Mwijaku anasema umeenda kwa Diamond kupiga magoti ukiwa na shida, na sababu kubwa zungumza kama milioni 10 hivi, wengine wanasema milioni 4, milioni 5.
Wewe uliona mimi nimepiga magoti?
Kwa mujibu wa Mwijaku, hatujui kilichokuwa background.
Sasa yeye ni roporopo. Wewe umeona kila kitu na video zipo na kila kitu umeona. Ndio maana ujue kuna elimu ya shule na elimu ya mtaani. Elimu ya shule hainaga elimu ya maisha ya mtaani. Ndio maana wanafunzi wengi wakitoka huko na vyeti vyao wanaishia kwetu huko, wanazurura ovyo. Na wengi ndio wanakuwa wezi kwa sababu hajui pa kwenda, nini cha kufanya. Anatakiwa ajifunze elimu ya maisha ambayo hana. Ana elimu ya kuropoka ovyo. Kwa hiyo hata shule haijamsaidia chochote. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sikupiga magoti, ila na uwezo wa kwenda nikampigia magoti. Naweza. Kwa sababu sizurui na mtu, sikuzaliwa na Mwijaku wala mimi sio ndugu yake na Mwijaku. Na Mwijaku unavyomuona yeye mwenyewe aliwahi kumkosea Diamond kuhusu kama unakumbuka kuhusu Nasibu, hiyo mtoto wa Diamond Watanasha, ikafunguliwa kesi. Mbona aliomba msamaha? Mbona aliita media mwenyewe kuomba msamaha? Naomba radhi jamani, familia ya Diamond Platnumz, Mama Dangote mnisamee. Kwa nini sasa alifanya hivyo? Kwa asijiongereshe kwa kupitiliza. Mimi nataka nimwambie elimu ya maisha hawezi kunizidi. Hawezi kunizidi elimu ya maisha. Elimu ya shule aliyosoma yeye haimsaidii chochote. Sababu hata akiajiriwa hawezi kupewa mshahara zaidi ya milioni 1. Ambapo mimi katika biashara zangu, mimi kwenye mzunguko wangu, hiyo hela naipata. Kwa hawezi kunitisha kwa kuhusu elimu yake. Chuoni kuna njia nyingi. Unaweza kuwa tunapewa majibu na jaza tu pale basi. Kwa hiyo hana elimu yoyote. Mimi sijawahi kuona mwanachuo mtu una degree afu unaongea vitu kama vya mtoto wa darasa la pili. Haipo. Na haimjengi, inambomoa. Mimi nataka nimwambie tu kitu, ajifunze elimu yake, aifanyie kazi yake inayostahili kwenye kile alichokifanya. Ndugu zake wamelipa ada, kama ni wazazi wamelipa ada, afanye kazi yake. Mambo ya kuwa unaenda kwa bwana mdogo unatia huruma alafu unakuja unatukana watu haikusaidii kitu chochote. Kwa sababu mimi huwa situkani watu, mimi natoa elimu, mimi huwa situkani.
Wewe H Baba, Mwijaku na Baba Levo hivi sasa mnaonekana kuwa karibu na Diamond Platnumz. Wakati Diamond akiwa hapa Mwanza alikuwa na H Baba na ninyi wote watatu. Mnafikiri mnaweza mkatengeneza partnership nzuri ya kumpromote Diamond?
Issue sio kumpromote Diamond. Diamond aishajipromote tayari. Issue ni kwamba Diamond ni mwanamuziki mkubwa. Ye Diamond anachokifanya sasa hivi ni kutoa heshima kwa kila kijana anayepambana. Diamond ndio amekuwa daraja la vijana wengi kwenye kusaidia. Wengine kukusaidia wewe ni kazi sana. Sasa kama kamsaidia Baba Levo kafikia pale, Mwijaku kuna kupiga kelele kote, kila siku anamwongea vibaya Diamond, lakini akija kwa Diamond ndo anampokea. H Baba huyu hapo na yuko na Diamond. Sasa kuna nini?
Kana kama mnatumika hivi kumuua Harmonize, japo Mwijaku anaonekana yuko nusu nusu.
Haipo hiyo. Yaani labda niwaibie siri ambayo tumekuwa hamwijui. Diamond kwa mwanamuziki ambaye hamfikirii ni Harmonize, hamfikirii kabisa. Kwa sababu ni kijana wake aliyemtoa yeye na amemsaidia yeye na amemlea yeye na ndio kamfikisha pale alipo. Hamfikirii. Yaani Diamond aache kufikiria issue za kina Chris Brown, aanze kumfikiria bwana mdogo ambaye kamlea yeye. Diamond level nyingine ndugu.
Kuna wakati alikuwa anamzungumzia sana Harmonize, anamshauri kwenye career yake na alikiri kabisa kwamba Harmonize ni msanii mwenye melody kali Tanzania.
Sasa hapo si alikuwa msanii wake? Si mkataba ushaisha? Yaani wewe unataka kuzungumzia habari za Messi wakati uko Barcelona amehamia PSG, eti useme Barcelona wanazidi kumwongelea Messi. Wanasajili watu wengine na mambo mengine yanaendelea ndugu. Yaani wewe utavuna ulichokipanda. Kama ulifuata kile ulichoelekezwa na kaka yako Diamond, utafanikiwa. Ila kama utataka kuleta ushindani na Diamond, hutamweza. Nakwambia kabisa, kitu ambacho mdogo wangu anatakiwa afanye, afanye muziki wake, sio kushindana na Diamond, hataweza.
Kwenye mziki kila ngoma akitoa Harmonize ambayo ameshirikishwa ni moto, jiwe juu ya jiwe. Ile na Otile aliwasha moto, kuja kushirikishwa na Marioo kawasha moto, dhidi ya TundaMan kawasha moto. Unazungumziaje?
Wewe ndio unahisi kawasha moto. Wewe
Number 1 on trending katika nchi 5 wimbo na TundaMan.
alitrend wakati nyimbo zingine hazijatoka na kulikuwa hakuna matukio. Kulikuwa hakuna kitu kikubwa. Angetrend vipi sasa? Sasa hivi kuna namba ngapi? Mbona useme? Uone matukio hapa sasa yako mangapi ndani ya hii wiki? Kwa lazima ujifunze, Una trend kwa njia gani? Kuna kitu gani? Una trend wakati wasanii wenzio hawajatoa ngoma kali. Una trend wapi? Ana trend kipindi ambacho Diamond alikuwa hajatoa video mpya, hajaachia ngoma mpya. Sasa una trend nini? Ndugu, kuna kitu watu hawajaelewa. Mwanamuziki akiwa anaenda anadidimia, watu hawajui na huwa hawaoni. Mara nyingi sana. Nataka niwaambie tu. Bwana mdogo alitulia kwenye albamu yake ya kwanza tu. Sasa hivi awe makini sana. Narudia, albamu yake ya kwanza kaisikiliza hata leo, alitulia. Sasa hivi anakurupuka. Atulie. Na kwa pia na huta mimi ninachokwambia, mimi ndio mchora ramani ya Bongo Flava. Najua muziki unakokwenda na unakokwenda kuishia, najua kile. Hakuna kitu kizuri kama nidhamu, ndugu yangu. Sasa kama unaimba leo wimbo mzuri, ndani ya wiki hausikiki tena. Kwa sababu mimi tokea hii wiki yote nimezunguka Mwanza na hapa, wallahi wa billahi, sijasikia ngoma yake yeye alofanya yeye sasa na Tunda.
Tuzungumze kuhusiana,
Labda wewe ulisikia. Mimi wiki hii wiki nzima sijai kuisikia ile ngoma. Ngoma ikiwa inafanya vizuri, kwa mfano tutolee mfano Diamond na Zuchu, ile ngoma yao. Wewe unajua kabisa katika mzunguko wako lazima ukutane na ile ngoma.
of course,
Sasa ndio ngoma inafanya vizuri. Sasa wewe unatuambia unafanya vizuri, wewe unasema nimefanya kolabo kubwa, wewe kolabo ipi? Otile hata mimi nafanya naye ngoma. Ni nani Otile? Otile ni mwanamuziki ambaye anaheshimika na anaimba vizuri, ana uwezo kuimba na mwanamuziki yote. Tundaman ni nani? Ni msanii wa kawaida ambaye mtu yote tu anaimba naye. Sasa niambie kitisho cha wewe umeimba na msanii mkubwa yupi? Alifanya ngoma na msanii kutoka Rwanda aitwa Bruce Melodie. Uliona anaifanyia promotion? Kwa sababu kafunikwa. Mbona mzungumzi? Kuweni makini. Kuna vitu mtu akifanya akizidiwa hawezi kufanya hata promo. Ngoma silikuwa nzuri. Kwa nini haikupromotiwa ile ngoma?
labda ni mikataba
Mikataba ya nini? Si umeimba?
ya promotion.
Promotion ipi? Si umeimba? Kwani yeye alivyofanya ngoma na Marioo, nani ngoma ni ya kwake? Sina Marioo.
Yes.
Sasa mbona yeye alikuwa anafanya promo?
Maridhiano pengine.
Narudi kuambia hii ngoma aliyofanya na Marioo, kwanza nikupe tu siri, ni ngoma ya pili. Ngoma ya kwanza aliichukua akamtoa Marioo afu akaimba yeye na Angela. Unalijua hilo? Ndio sakata ilikuwepo kati yeye na Marioo. Na walipigaga mpaka picha na wakasema wanashuti video. Ilishiaga. Unalijua hilo? Tuache roho mbaya. Juzi hapa alikuwa na ngoma nzuri sana. Amefanya yeye na Maua Sama. Kali sana ile ngoma. Huwezi amini. Leo ndo naongea mimi, watu wote hawajui. Ngoma ni kali. Lakini alivyojua Maua Sama kafanya vizuri na nini na nini, akamletea dada watu sababu ambazo hata hazipo. Na Maua Sama kukata tamaa. Akaiacha ile ngoma, akaendelea na ngoma zingine. Dada watu kajitoa, akatumia gharama, yuko location anashoot kila kitu. Zamu yake imefika, ameenda kugomea location. Oh, naona vitu hapa vya nani? Vya director Kenny. Mimi na Kenny hatuelewani, siwezi kushoot. Na kati juzi kwa Marioo huyo huyo Kenny ndo kaenda sasa amemshoot yeye. Sasa unaruka mkojo unaenda kukanyaga mavi. Usionee dada za watu. Yaani kwenye vitu alikataa kushoot, kakuta vifaa tu vya Kenny, akakataa kushoot. I swear to God. Kaambia mdogo wangu usifanye hivyo. Ah, ni maisha tu. Zamu yako hii, muda wako utapita. Fanya, huyu dada yako anafanya vizuri. Na ulikubali kwa roho moja, maliza video ya watu. Akakataa. Leo Marioo kamchukua, wameenda kufanya, director ni Kenny. Na vifaa ni vile vile, na amekubali kufanya. Sasa si vyema kumuonea mtu mwingine kumfurahisha mtu mwingine. Si sahihi. Lakini inatakiwa iwe fundisho kwake, ajifunze kwamba kila binadamu ana nafasi yake kwake. Watu walimpokea, wakampokea, naye anatakiwa awapokee watu, awapokee tena. Usiweke roho mbaya. Hata hiyo ngoma ya Tunda sio ya juzi. Mimi sijatoka pale. Ngoma inakaribia miezi 6. Kamzungusha sana kufanya video. Ana ngoma na AT pale ina mwaka sasa hivi. Hajaingiza hata verse hata moja. Ana ngoma na mimi pale ina miaka 3. Hajaingiza hata verse. Kwa ndugu yangu, tuishi kwa upendo na amani, mheshimu kila mtu. Kila mtu ana nafasi yake kwenye hii dunia.
Yeye mwenyewe analalamika kwamba ana ngoma nyingi sana WCB ambazo wamemkatalia kumpatia, zipo pale. Anasema ni mawe haswa.
Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kumkatalia pale, kwa sababu swala lake la mkataba lishaisha. Kama ngoma zilikuwa zake, si anarudia, si studio anayo. Amezuiliwa na nani? Sioni kama ni sababu.
Ye kikubwa tu ajifunze kuishi na watu vizuri.
Tuzungumze kwenye swala la event za Harmonize zinakuja na kupeperuka tangu wewe ukiwa huko Konde Gang na hata baada ya kuondoka Konde Gang, ulikuwa na ile in the club show, amekuja amearrange show juzi juzi hapa uwanja wa Uhuru, imepeperuka. Kitu gani hasa ambacho umekiona kwa Harmonize kwenye kuarrange vitu mara nyingi amekuwa akihairisha?
Aache kukurupuka, asikurupuke. Aache kukurupuka, asikurupuke. Anapenda kukurupuka mdogo wangu. Ndio maana narudi kwenye kitu kinaitwa nidhamu. Mheshimu kila mtu bro. Kwenye maisha yako yote nikwambie kitu. Hata wewe maskini mheshimu. Usiwe unakurupuka kwa sababu huna washauri. Yaani yeye pale alipo amsikilizi meneja yoyote unemuona pale aliyopo, amsikilizi hata mmoja. Ndio kitu kitachokuja kumwangusha. Mtu ni watu. Heshimu watu waliokuzunguka. Heshimu maoni yao. Mwanzoni alikuwa anawasikiliza sana. Sasa hivi meneja yeye, kila kitu yeye, simu zikipigwa anapokea yeye, fedha za show anapokea yeye. Wewe kweli hiyo sasa ni sahihi? Nyinyi mnaona ni sawa? Kwa tumjengeni mdogo wetu akae kwenye misingi bora kama alivyoanza mwanzo.
Wasanii wakongwe mnaonekana kuwa machawa tofauti na watu wengi wanavyowatazama. Jana ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 30 ya game ya Mr. Two Sugu, lakini asilimia kubwa ya wasanii mnaonekana kuwa machawa kwa wasanii wadogo. Hii unaichukuliaje na unaionaje ukiwa wewe watu wengi wanakutem kama chawa?
Unajua kuna kitu ambacho hamjajua. Elimu ya maneno watu wengi hawana. Elimu ya maneno watu wengi hawana. Umzaniaye siye kumbe ndiye, kwa sababu humjui mtu. Ushaelewa? Mtu anayemsaidia mtu sio chawa. Chawa ni mtu asiyekuwa na shughuli, kazi yake kuzunguka kwenda kufanya vitu visivyomhusu. Lakini ukiona mtu ana maisha yake, anampigania mtu, kumpigania mtu na uchawa ni vitu viwili tofauti. Watu mnashindwa kuelewa hicho kitu.
Wewe unampigania Diamond.